Baada ya kuapishwa kwa mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi nyingi kupatia kura nyingi mimi Dr. Johannes Lemlumu Lukumay kama mbunge wao, patia kura nyingi Mheshimiwa Mrema kama diwani wao, lakini kubwa zaidi kupatia kura nyingi Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nilitembelea pia kuongea nao kwamba serikali yao chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza hela nyingi katika huduma za kijamii, mojawapo ni maji. Katika kutembea na kuzindua miradi ya umeme ambayo ilikuwa katika kijiji hiki cha Muungano, wananchi wakalalamika kuhusu maji kwenye shule yao. Wamekatiwa maji kwa miezi 3, na shule kama hii nzuri, bahati nzuri imepata ufadhili wa maji. Vyuo ni vizuri sana vinatumia maji, lakini pia kumbuka wananchi walioko hapo karibu wanatumia maji haya pia. Kwa hiyo wamefungiwa kwa miezi 3, wakaniomba kwamba niwasaidie. Nikuja Alhamisi juzi, jana nimeshinda kuhangaika kutafuta wataalamu wa maji, tukafanikiwa kuhakikisha kwamba maji yanapatikana, na leo tumeshuhudia. Na sio hili tu, tutaendelea kufanya hivi, kufuatilia matakwa, changamoto za wananchi. Tutaenda maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba maji yanapatikana. Bahati nzuri nimeongea na mkurugenzi wa AUSA, amesema pia vijiji vya karibu watapata maji hapo karibuni, Marorai na sehemu nyingine, kwa sababu mkandarasi kuanzia Jumatatu ijayo, Januari inayoanza, atakuwa amefika hapo kwa ajili ya kumalizia miradi ya maji inayoendelea. Kuna maeneo mengine ya maji, kwa sababu katika jimbo la Arumeru Magharibi moja kati ya shida kubwa kabisa ni miundombinu ya barabara, lakini pia kuna swala la maji na umeme. Kwa swala la maji kuna miradi mikubwa ambayo inaendelea, mojawapo kuna mradi ulioko Oldonyo Sambu, kuna mradi Losikito. Kwa mfano Jumatatu asubuhi tutaenda kuangalia mradi ulioko kule Mbibia au Engalaoni, kata ya Mwandet, mradi mkubwa wa maji ambao tutaenda kuzindua na kusikiliza pia kero za wananchi. Kwa hiyo hii imetokana na kutembelea wananchi na kusikiliza kero zao, ndio hatima yake maji sasa tumepata, na mimi nafurahi na wananchi naona wamefurahi, na viongozi tuko pamoja. Nawashukuru mwenyekiti wa kijiji, nashukuru pia mwenezi wetu wa wilaya, waandishi wetu wa habari, wakina mama wote kwa pamoja wanatoa ushirikiano mzuri, na ningeomba kupitia hapa, ndugu zangu wote madiwani wa kata zote, tuwe karibu na wananchi na tusikilize kero zao. Bila hivyo wananchi hawa hawahitaji chochote zaidi ya kuwasikiliza na kutatua kero kama hii ya maji. Tukiwa karibu nao hawana shida yoyote wananchi. Wanachotaka ni kupata zile huduma za kijamii ambayo kwa kweli inawezekana kwa sababu serikali yetu sikivu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza. Ni sisi tu watendaji kufuatilia kwamba wananchi wanapata huduma hizi kama ilivyopangwa. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi, niko pamoja na ninyi, ofisi yangu iko wazi, simu iko wazi, katibu yuko ofisini na mimi mwenyewe niko ofisini. Diwani nakushukuru sana kwa ushirikiano wako, mwenezi nakushukuru kwa kazi nzuri, viongozi, mwenyekiti wa chama wa kitongoji hiki nawashukuru, kina mama na watu wote, na naomba swala la shule sasa diwani nitakuachia hilo lifanyie kazi ya yule kiongozi ambaye mkuu wa shule, haya matatizo yote mpaka maji yakakatwa na ni vizuri. Na nimesikia pia kama unaweza kaongea kidogo kuhusu swala la maji kwa wananchi ili wasikatiwe tena, manake tunahitaji pia maji yalipiwe ili mradi wa maji yaendelee pia, yani AUSA nao waendelee kupata kipato, wachangie, wananchi wachangie, lakini waelezwe vizuri, wachangie kwa wakati na Mheshimiwa Diwani, iwepo utaratibu mzuri wa sustainability, yani mwendelezo, sio tena ikatwe maji ifanye, hapana, tuweke utaratibu mzuri kwa sababu hatujafikia sehemu ya kutolipa maji kwa kweli. Na kuomba hilo liko chini ya uwezo wako na kamati yako ya maendeleo ya kata. Karibu engineer, mtu wa maji.
Asante. Kwa majina naitwa Oscar Kayombo. Nimemwakilisha meneja wa kanda ya Moshono AUSA. Changamoto kubwa ambayo imenileta hapa kwenu leo ni kukosekana kwa maji kwa muda wa miezi 3 kama mheshimiwa mbunge alivyosema, lakini kwa siku ya jana tulifanikiwa kurejesha hii huduma ya maji na kama tulivyoshuhudia hapa maji yanatoka. Lakini ushauri wangu kwenu wananchi wenzangu kwamba tunapokuwa tunatumia maji tukumbuke kwamba mwisho wa siku lazima tulipe bili ya maji.
Kwa hiyo sisi utaratibu kama AUWSA ni kwamba mteja tunampatia maji, tunampa huduma ya maji, anatumia maji mwezi huu na mwezi unaofuata mteja atatakiwa kulipa hiyo bili ya maji. Na bili inapotoka inatoa maelezo kwamba bili imetoka leo, labda mfano tarehe 1 mwezi wa 12, itakuhitaji ndani ya siku 30 uwe umelipa hiyo bili yako. Lakini sambamba na kwamba bili inatoka tarehe hiyo tarehe 1, lakini tuna message ambazo tunatuma kwenu wateja za usomaji wa mita. Mita inapokuwa inasomwa, unatakiwa ufike pale ilipokuwa mita yako. Unapopata message ya usomaji, uhakiki kile ambacho umetumiwa kwenye message yako kwamba mita mfano imesoma kutoka 5 mpaka 10, umetumia uniti 5. Nenda kwenye mita yako, angalia inasoma 10. Kama haisomi 10, basi kuna namba ya simu iko pale chini inasema utawasiliana na mtoa huduma ambaye amesoma mita katika eneo lako. Kwa hiyo kama utakuwa na mashaka na hiyo bili yako kabla haijatoka, ni vizuri kuwasiliana na yule msoma mita ambaye namba iko pale, na kama haitoshi, ofisi yetu imesogeza huduma jirani na wateja. Kuna ofisi za kanda, mfano Moshono ipo karibu na wananchi huku, kwa hiyo mnaweza mkafika tukawahudumia, tukawasikiliza na tukahudumia. Lakini tofauti na hapo, mnaweza mkachukua hata namba zangu kama kuna changamoto zozote, kwa sababu mimi ni afisa ankara kwa wateja nahusiana na mambo ya bili za wateja. Kwa hiyo mwisho wa siku mkiwa na changamoto, tutakuwa tunawasiliana. Lakini pia Mheshimiwa mbunge ameongelea juu ya upatikanaji wa mabomba ambayo mkandarasi au mzabuni ataleta huku kuanzia mwezi Januari. Kwa hiyo kwa baadhi ya maeneo hapa kuanzia mwezi Januari, baadhi ya wateja wataanza kupata huduma na huduma itakuwa ni endelevu. Asanteni.
Asante sana. Majina yangu Emmanuel Francis Mrema, ni diwani wa kata hii ya Mlangarini, na changamoto tunazo nyingi katika kata yetu. Moja ya changamoto ilikuwa changamoto ya maji na bado tunaendelea kuifanyia kazi. Tumeanza kwa nguvu zote sisi kama viongozi katika vitongoji. Tuko na Bwana Justin, mwenyekiti wa kitongoji hiki, amefanya kazi kubwa sana ya kuibua matatizo haya akishirikiana na mwenyekiti wa kijiji. Tatizo hili likagundulika tena, kama viongozi tukapita kuja kukagua ukubwa wa tatizo, tukaona kwa kweli ni tatizo ambalo linaleta kikwazo na linaleta sifa mbaya kwa shule yetu nzuri sana ya msingi ya Muungano. Kwa hiyo ndani ya hizi siku 2 mbunge wetu pia alifika baada ya kutambua tatizo hili, na wote kwa pamoja tukaazimia kwamba lazima tatizo hili litatuliwe mara moja. Tunashukuru sana mamlaka ya maji mji wa Arusha AUWSA, na wenyewe wamelichukulia kwa uzito baada ya kujua tatizo hili, wametuma wataalamu na ndani ya masaa yasiyozidi 48 maji yamerudishwa kwenye shule yetu ya Muungano. Tuliwaambia wananchi wetu wasikate tamaa, kwa sababu serikali yetu inafanya kazi na inasikiliza. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba maji yameunganishwa, tatizo la maji limesuluhishwa na tutalisimamia kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba changamoto zilizotokea ambazo zilisababishwa na usimamizi na mambo mengine hazitajirudia tena. Ni bidii kubwa imefanywa na mheshimiwa mbunge wetu Johannes Lukumay, tunamshukuru sana kwa kweli. Baada ya kufahamu tatizo hili hakulala, na tulishirikiana naye mimi kama diwani kwa karibu kabisa na viongozi wenzangu, mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji. Leo hii tunasema kwa uhakika kabisa kwamba shule ya msingi Muungano maji yapo sasa ya kutosha. Tuna matenki yamewekwa ambayo yatahifadhi maji kwa muda wote na kwa viwango vyake. Hii shule yetu inaendelea kuwa shule nzuri sana. Niwaombe wazazi wa kijiji cha Kiserian na Muungano, watoto wetu watulie shuleni. Tunawahakikishia kwamba shule ikifunguliwa mwezi Januari, mazingira ni mazuri sana na tutaendelea kuyaboresha. Kuhusu changamoto zingine tunaendelea kuzishughulikia, hasa kuhakikisha usimamizi wa rasilimali hizi ambazo ni huduma za wananchi, ni kodi za wananchi, tutahakikisha haipotei wala haichezewi. Nitoe shukrani kubwa sana kwa halmashauri yetu kwa kutuwezesha kutembelea shule hii na pia kuleta wataalamu. Tunaiomba sasa ikasikilize mapendekezo yatakayotolewa na uongozi ambao ni sisi, mimi mheshimiwa diwani na wenye viti pamoja na chama, katika kuhakikisha kwamba Shule hii inasimamiwa kikamilifu. Shule hii inarudi kwenye rekodi yake ya kuwa shule bora katika kata ya Mlangarini. Kwa hiyo tuseme kwamba changamoto moja tumeitatua kwa kikamilifu kabisa na pongezi zinaenda kwa wahusika. Basi tunaendelea kutatua na changamoto zingine. Wananchi wetu tuwe na imani na shule yetu ya Muungano na shule zingine zote katika kata ya Mlangarini zitakaa katika mazingira mazuri na watoto wetu watapata elimu ya hali ya juu. Vizuri, tunafahamu kwamba elimu ni jambo la muhimu kwa binadamu na elimu ya msingi ndiyo nguzo ya kumjenga binadamu katika maisha yake yote ya baadaye. Sisi tumejipanga viongozi kama mimi mheshimiwa diwani pamoja na wenyeviti wa kila kijiji katika vijiji vitatu vya Manyire, Mlangarini na Kiserian, lakini na wenyeviti wa vitongoji mpaka mabalozi. Tumeshapeana majukumu na maelekezo ya kukagua zile huduma za msingi za wananchi wetu. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi tutapata taarifa na sisi wenyewe tunatembelea moja kwa moja ili kuona mazingira yalivyo. Kwa hiyo tumetengeneza timu nzuri sana ambayo inashirikiana kupita katika shule zetu zote, sio shule za msingi tu, hata shule za sekondari. Tuangalie kwanza taaluma hii ya msingi inavyotolewa, tuangalie changamoto zile ambazo tunaweza tukazishughulikia, zile za muda mfupi ambazo tunaweza ziko ndani ya uwezo wetu tutazishughulikia, zile ambazo zinahitaji nguvu zaidi tutaziwasilisha na kuzisimamia na kufuatilia kule zinapokwenda. Tunaamini kwamba mpaka shule zinafunguliwa tutakuwa tumemaliza zoezi la kutembelea shule zetu, lakini kuwasikiliza walimu, kuzungumza nao pamoja na wafanyakazi walio katika shule hizi ili kujua changamoto gani ambazo tunaweza tukazifanyia kazi kwa haraka na shule zetu hizi ziendelee kuwa kwenye viwango vinavyostahili. Tunajua kabisa kwamba kata ya Mlangarini na vijiji vyake ina wanafunzi wa kutosha katika shule zetu na wanahitaji huduma kama madarasa mazuri, madawati, lakini pia walimu nao tunataka tusikilie changamoto zao hasa hasa kuhusu nyumba na mambo mengine. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba eneo la elimu linasimamiwa vizuri sana na kila mwenyekiti anapewa haki ya kutembelea muda wowote shule bila vizuizi vyovyote, yeye na kamati zake ambazo anaziona. Kwa hiyo tuna mambo mazuri sana kuhusu elimu kwa watoto wetu na tunakwenda kuyatekeleza bila kurudi nyuma.
Kwa majina anaitwa Maliaki Loisile Mwelel, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kiserian. Tumekuwa na changamoto nyingi, lakini zaidi sana changamoto ya maji katika shule zetu za msingi. Lakini shule ya msingi Muungano, tutakumbuka tukiwa kwenye kampeni za uchaguzi mkuu wa rais, mabunge na madiwani, shule hii ilikatiwa maji na mamlaka ya maji ya AUWSA kwa kushindwa kulipa bili ya shilingi 780,000. Lakini mara tu baada ya viongozi kuchaguliwa, Mheshimiwa diwani aliwasiliana na mbunge, mbunge alifika hapa, tulikuwa naye kwenye ziara ya kukagua miradi na kuona namna gani ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Alilipa bili ya maji ya shilingi 780,000 na baadaye kwa kuwa watumishi wa AUWSA ni wasikivu, ndugu yangu Osach Kayombo alielekeza maji ya mita ile ije ifungwe shuleni na tunavyozungumza sasa maji yanatoka shuleni. Kwa hiyo nishukuru uongozi mzima kuanzia Daktari Samia Suluhu, Waziri wa Maji Juma Aweso, lakini Mheshimiwa mbunge Dr. Johannes Lukumay na Mheshimiwa Emmanuel Francis Mrema diwani wetu. Tumekuwa jirani naye sana katika kutatua kero hizi za wananchi. Hivi leo tulikuwa na madaktari bingwa kutoka Megacare Africa waliokuja kuwahudumia wananchi wa kijiji cha Kiserian, kuwatibu na kuwapa dawa bure. Ndio tumemaliza jioni hii zoezi hilo na tukaja hapa kumuona mheshimiwa mbunge kuja kudhibitisha kama maji yanatoka, na tukitoka hapa tutaona maji yanatoka shuleni. Lakini niwaombe kwenye kijiji cha Kiserian tuna zaidi ya kilomita 12 hazina huduma ya maji, kwa maana wananchi wanaokaa kwenye kilomita hizo hazina maji. Kitongoji cha Muungano tunahitaji rola 60 ili tuweze kumaliza kero ya maji katika kitongoji hichi cha Muungano kwenye kaya kadhaa ambazo wataalamu watatembelea baadaye. Lakini pia kitongoji jirani cha Olmaroroi tunahitaji rola za maji 15 ili tumalize kero ya maji kwenye eneo lile la kitongoji. Kwa hiyo tukizungumza habari ya maji.
Kwa ujumla wake tupate jumla ya rola 75 kwa kijiji cha Kiserian ili tumalize kero ya maji. Kwa hiyo kwa kuwa yuko mwakilishi wa mamlaka ya maji hapa, atalibeba jambo hilo ili kwa haraka tuone utekelezaji na sio maneno tena, kwa sababu mbunge ambaye yuko madarakani hapendi maneno, ni kazi tu, na sisi tuko kumwakilisha yeye kwenye ngazi za chini kuhakikisha wananchi kero zao zinatatuliwa. Lakini pia jambo la umeme, tusisahau umeme nayo ni changamoto kubwa sana kwenye kijiji chetu. Tulishazungumza pia, tukipata nguzo 90 upande huu wa Muungano tutamaliza kwa sehemu changamoto ya umeme. Lakini pia kitongoji cha jirani tukipata nguzo 40 kwa maana Olmaroroi tunamaliza kero ya umeme kwenye maeneo yale. Kwa hiyo tutakuwa tunapambana tu kwa ajili ya barabara zetu za ndani, ambayo nayo kimsingi tungeomba chombo cha kusimamia maji, kusimamia barabara za vijijini kwa maana TARURA, nao waje wasajili barabara zetu za kilomita 75 kuzungukia kijiji chetu cha Kiserian, ukianzia kitongoji cha Kiserian kushukia Olmaroroi kuja Muungano mpaka kule chini kwa Lembesa, inazunguka kupita kule kwa boma la Teri kuja kwa boma la Sakaa, inazunguka inakwenda Mbuni, tunapandia mlimani, tunatokea. Inakuwa ni barabara ya mzunguko kwenye kijiji ambayo TARURA wakiingia wanakuwa na matengenezo ya muda maalum. Kimsingi tutakuwa tumewasaidia wananchi wetu kwa ujumla. Kwa hiyo mimi kimsingi niseme hayo, na tuko kazini, hatupo kwa ajili ya kulala, tunachapa kazi na naamini haya yatawezekana. Kuna mambo mengine ya miradi ya kimkakati ambayo sisi tunafanya kama kijiji na ofisi ya kata, kwa maana kushirikiana na diwani wetu, tupo kazini. Kwa hiyo kwa ujumla hayo ndio naweza nikasema kwa leo. Niwaombe tuendelee kushirikiana, haya yanawezekana tukiungana kwa pamoja, tukisema Mama Samia, kazi inaendelea. Tumekaa vikao na kamati ya shule ambayo kimsingi ndio inawakilisha wazazi kwenye shule hii ya msingi Muungano. Tulikaa nao, baadaye tukaja tukawaita mkutano mkuu wa wazazi wote wenye watoto hapa shuleni, tukaweka mipango mikakati, kwa sababu imekaa kuanzia mwezi wa 10, 11, 12, tunavyoongea ni miezi mitatu zaidi sasa maji yakuwa hatoki shuleni. Kwa hiyo sisi tumeweka mpango mzuri. Tumemuuliza mtaalamu au mwalimu ambaye ni alikuwa anafeli kusimamia shule ambaye ni mwalimu mkuu kwamba kwa mwezi unaweza ukatumia uniti ngapi ya maji. Alituambia yeye atatumia uniti 60. Tukafanya mahesabu kwa idadi ya wanafunzi shuleni, tukatengeneza bajeti ya mwaka. Kwa hiyo kwa mwaka kila mtoto shuleni atalipa shilingi 4,000 kwa mwaka, nielewe, kwa mwaka shilingi 4,000, na wazazi wakakubaliana. Kwa hiyo itakuwa ni sheria kwamba mzazi atakayeshindwa kulipa shilingi 4,000 kwa mwaka, maanake sheria zetu sisi kama kijiji tutachukua sheria ambayo sasa tutakubana wewe, lakini hata kumuona mwanafunzi akibeba ndoo kuleta maji kwa sababu yetu tumekatiwa maji. Kwa hiyo tumeweka mpango mzuri, tunaamini kwamba kwa sasa tutakuwa na usimamizi mzuri na hata katiwa tena maji, kwa sababu tutakuwa tunaweka fedha kudeposit kwenye control number ya mamlaka, ili mamlaka nao waweze kuendeleza mradi huo, ni mradi endelevu. Kwa hiyo sisi serikali tunao mpango mzuri na itatekelezwa kwa njia hiyo, na mwenyekiti wa shule naye amekubali na kamati yake na mwalimu ndio maelekezo kwamba haya yatekelezwe. Lakini pia ni tuliomba kwamba walimu ambao wamekaa zaidi ya miaka 5 kwenye eneo la kazi, kwenye sheria zetu za kazi pia wabadilishwe maeneo, wabadilishwe eneo la kazi. Na pia tulipendekeza kwamba mwalimu yule abadilishwe eneo hili la kazi apelekwe sehemu nyingine, sababu ameshindwa, amekuwa ni mwanasiasa.
Naitwa Justin V Molel, ni katibu wa siasa na uenezi kata ya Mlangarini. Ndio tuko hapa katika kitongoji cha Muungano kwa ajili ya kuja kuthibitisha maji ambayo Mheshimiwa mbunge juzi Alhamisi alikuja hapa Muungano akalipia shilingi 780,000, na siku ya pili yake ambayo ni Ijumaa tukapata maji. Ni kweli kwamba sisi kama chama tulifurahia jambo kama hilo ambao mheshimiwa diwani pamoja na mbunge wamefanya. Ni kweli wamekuwa wasikivu sana, maana tokea juzi. Kwa hiyo kwa kweli sisi kama chama tumefurahia sana swala hilo la mheshimiwa diwani pamoja na mbunge wetu makini kuja kulitatua tatizo la maji ambalo limedumu ndani ya miezi 3 katika kijiji cha Kiserian, kitongoji cha Muungano. Ukweli kwamba ukijaribu kuangalia kwa hali ya sasa, spidi ambayo anaenda mbunge na diwani, tunapata imani kubwa kwamba huko tunakoelekea hatutakuwa na siasa ambayo si ya vitendo. Wao wameanza kwa vitendo, kitu ambacho hakijawahi kutokea kabisa kwenye hii kata ya Mlangarini, kitu ambayo ikizungumza na kiongozi kesho inatokea. Mimi ninachoomba kama Chama cha Mapinduzi, ninawaomba viongozi wengine ambao mnanisikia muige kitu kama hichi ambao viongozi wengine wanafanya ndani ya nchi yetu ya Tanzania wote kwa ujumla.
Ndio maana Rais Samia Suluhu Hassan ambao ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa amewaamini akawaleta ndani ya wananchi na mkapita kwa kishindo kikubwa. Ni kwa kumbe ni kwa sababu aliwapima kwa uzito mkubwa kwamba mna uwezo wa kutatua kero za wananchi. Basi niwasihi kabisa viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, hebu tuwape serikali ushirikiano kwa namna hii, kwa sababu wanaendelea kututia moyo ili hata tunaposimama na wananchi kuitetea Chama cha Mapinduzi tupate nguvu zaidi. Ninachoomba kama mwenezi wa kata ya Mlangarini, najua kwamba matatizo mengi yako kwenye kata yetu. Naomba Mheshimiwa mbunge, kuna tatizo la umeme kwenye vitongoji hususan Muungano na Olmaroroi na Olmesera, ninaomba ukalitatue kwa sababu na nimekuamini kwa asilimia kubwa kwamba una uwezo huo pamoja na Mheshimiwa diwani na timu yake yote ya kata ikiwepo watendaji na wengine wahusika. Ninachoomba tena swala la maji litatuliwe kwenye kitongoji cha Muungano na Olmaroroi kwa sababu pia wananchi wamekuwa wakilia mara kwa mara, tunapata taarifa, lakini sasa tumepata watendaji wazuri ambao wanaweza kututendea mambo mazuri ambao wananchi watafurahia. Asanteni sana.
Ni Miriam Tobias Kivuyo. Ni kweli kwamba kupitia changamoto ambayo imetokea katika shule yetu ya Muungano, ni kweli kwamba ilikuwa ni mwanzo, ilikuwa ni shule ambayo ilikuwa inaadhi sana kwa ajili ya kufaulisha watoto. Tuna madiwani, tunaye madiwani hapa, tunaye wainjinia wengi, lakini kwa kipindi cha mwisho cha mwanzo kule, lakini sasa hivi ni kweli kwamba hadhi ya hapa ya elimu kielimu imeshuka sana, kwa sababu wanafunzi wanakuwa kwamba hawana tena, yani shule yetu ya Muungano imekuwa ni ya chini sana, kiwango cha chini sana, cha chini kabisa kielimu. Wanafunzi hawafundishwi kwa sababu ni kweli kwamba hata kama walimu wapo, lakini
Walikuwa wanashinda kutafuta maji.
Maji ni kweli kwamba maji imekaa miezi kama mitatu hamna maji, lakini tulipata mwanzo ile wafadhili tukaletewa maji, lakini sasa msimamizi nafikiri ndio alikuwa kama amekaa hajasimamia, hajakaa vizuri, kwa sababu ni kweli kwamba maji tunalipa sisi wazazi shilingi elfu elfu tunalipa baada ya miezi, sijui alisema kwamba mimi binafsi na mjukuu, lakini nilikuwa nalipa baada ya miezi mitatu nalipa 1,000, lakini cha ajabu nikasikia ghafla kwamba maji hamna, imeshakatwa na idara ya maji wameshachukua mita. Lakini sasa tukaona kwamba tufanyeje, kwa sababu sasa kama mita imechukuliwa na sisi wazazi tunalipa maji, imekuwaje? Kwamba yule tukasikia kwamba mfuatiliaji ni kwamba hela zinafanyaje, gharama ya maji imekuwa juu, wameshindwa kulipa. Sasa hapo ikaleta kama changamoto, kwa sababu kweli hii shule ilikuwa na bahati kidogo, kwa sababu kwanza wafadhili tunao wamekuja wametuwekea matengi, wamejenga shule nzuri. Hakuna shule ambaye ina hadhi kama ya hapa. Kila mtu akipita anaona labda ni shule international kwa jinsi ilivyo, lakini ni kweli kwamba imeshuka kwa jinsi ambavyo kiongozi ambaye yuko juu ya wale wengine kama mwalimu mkuu hazingatii mambo ya wanafunzi. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi nimewashtukia tu nikaona wanafunzi wanabeba vidumu vya maji kila siku, kwa sababu hakuna sasa jinsi ya kupata maji. Wanaleta nyumbani kama mwanzo ambapo shule tulipoanza tulikuwa tunaenda mtoni wanafunzi, lakini ile hali tena ikajirudia. Mtoto anakuja na begi la madaftari kama hizi kubwa, kama unavyojua kwamba sasa hivi wanafunzi hawatumii daftari ndogo, ni zile kubwa. Kwa hiyo unamwona mtoto amebeba begi, amebeba kuni, amebeba tena na ndoo ya maji. Inakuwa kama wale wanafunzi ni wako kama katika mateso fulani, lakini tufanyeje? Kwa hiyo ni kweli kwamba sisi kwanza tunamshukuru diwani, tunamshukuru kabisa kwa sababu hii maji mimi niliambiwa sasa hivi ndio maji imekuja. Yani ni jambo ambalo la kumshukuru yule baba sana kwa jinsi ambavyo nilikuwa ni Alhamisi ndiye alikuja hapa, leo ni Jumamosi maji imefika. Ni jambo la kumshukuru tena Mungu na yani hii timu iendelee kufanya kazi hivi na Mungu awatie nguvu kwa jinsi ambavyo mnafanya kazi kama ya kwenu, kwa sababu mmewadhamini wale watoto. Hakuna mwenye mtoto hapa, lakini mmekaa kama wazazi wenye watoto. Kwa hiyo mimi binafsi nawashukuru sana hii timu kwa jinsi ambavyo mnaendelea kufanya kazi kweli, na mimi nimefikia hapo.
Karibu.
Naitwa Dominic Petro. Yaani nashindwa hata niongee nini kwa sababu ya furaha. Kwa nini nasema hivyo? Nashindwa niongee nini kwa sababu ya furaha, kwa sababu sina ukweli kwamba sijui ni tarehe gani tumeongea juzi kumlilia mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge juu ya watoto wetu kukatiwa maji.
Lakini kwa baada ya siku moja maji tukaona, tunashukuru. Yaani na shukurani kabisa, nashindwa kuongea kwa ajili ya shukurani. Naamini nyota njema huonekana asubuhi. Hata leo tumeona kwamba tuna mbunge, tuna diwani. Kwa nini nasema hivyo? Leo tukilia tumepata mahali ya kulilia, kwa sababu kuna vitu vingi vimeharibika kwenye kijiji chetu, kama hiyo maji ambayo inakatwa inamaliza miezi 3, hatuendi tunaenda wapi? Nyumba zimekuwa makofu kama nilivyosema siku hiyo, hatuna walimu ndani. Serikali wanamwaga hela yao bure kujenga manyumba, lakini hamna mtu ambayo anakaa huko ndani. Lakini kwa sasa naamini baada ya shule kufunguliwa walimu watajaa kwenye madarasa. Nashukuruni.
Ndugu mwandishi, asante sana. Kwa majina naitwa Mary Jackson, mimi ni afisa uhusiano kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Arusha. Taasisi yetu imejipanga kuhakikisha kuwa inawahudumia wananchi wake na wananchi wanapata huduma ya maji kama inavyostahili. Changamoto ambazo waga zinajitokeza, kwa mfano kama iliyojitokeza katika shule ya Muungano, nadhani ni changamoto ya ndani ambayo tayari tumeshaiongelea na tuweza kuifanyia kazi na tayari huduma ya maji imesharejea. Kikubwa tunawasihi sana wananchi, hasa katika mabadiliko ya hali ya nchi, kama tunavyoona mwaka huu tumekuwa tuna ukame sana. Kwa wakati mwingine tunapata changamoto za maji kutokana na hali ya hewa. Kwa hiyo tunawasihi wananchi kutunza maji pale maji yanapopatikana, na pia wawe wanawajibika kulipa bili zao za maji, kwa sababu AUWSA kama AUWSA haiwezi kuja kumkatia mwananchi maji kama hajalipa bili zake za maji. Na deni miezi 2, miezi 3, more than 90 days. Lakini taratibu unasema kuwa mtu atumie, tunamwacha mtu siku 60, siku 90. Kwa hiyo tunapoona kidogo kunakuwa mwitikio sio mzuri, inabidi tufanye nini? Tumsitishie huduma. Lakini mbali na kusitisha huduma, huduma zetu ni kwamba tunakaa wote mezani tunaelewana, hatumkomoi mteja kwa sababu sisi tunamhitaji mteja aweze kupata huduma ya maji, kwa sababu maji hayana mbadala. Kwa hiyo tunamuelimisha mteja kwa inabidi ulipe bili, kama bili ni kubwa, kuna utaratibu ambao ofisi umeweza kuweka huyu mteja aweze kupata maji huku akiendelea kulipa bili zake. Na hii kitu ina apply kwa watu wote, ziwe taasisi za umma, ziwe taasisi binafsi, ziwe watu binafsi, viwe viwanda. Mtu yoyote anaotumia huduma ya maji anawajibika kufanya nini? Kulipa bili za maji. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa mbunge ambaye pia tumeweza kuwa naye jioni ya leo, viongozi wa kijiji hapa cha Muungano katika hii shule ya msingi Muungano, tumeweza kuongea mengi ya kuelimishana, ya kufahamishana, na tunawaomba waendelee kutupa huo ushirikiano. Huduma ya maji ikiwa na changamoto wanatupigia simu, tunaweza kufika basi ili tuweze kuhakikisha kuwa huduma ya maji inakuwepo. Ndugu mwandishi, nadhani changamoto iliyotokea hapa imeshaweza kufanyiwa kazi. Kwa hiyo kama kwa kuwa ni taasisi ya serikali tumeshaweza kufanyia kazi. Kwa hiyo hawa watu wana huduma ya maji na mpaka imefikia hapo ilipofikia tayari tumeshaona changamoto ilikuwa wapi. Kwa hiyo tunawasihi pia kama shule ya Muungano iendelee kulipa bili zake, na sisi pia kabla tujamsitishia mteja yote huduma, tayari yule mteja anakuwa anapata message, reminders message nyingi. Kila siku Jumatatu tunatuma message, katikati ya wiki tunatuma message. Kwa hiyo sio kwamba inakuwa hamna nini, hamna taarifa, lakini tutaendelea kushirikishana zaidi na kupeana taarifa kama tunafikia hatua ya kusitisha huduma ya maji, basi waweze kuwajibika. Yaani kila mtu awajibike kwa upande wake. Mtumia maji aweze kuwajibika kuwa anapaswa kulipa bili, na hata yule anayetoa hizo huduma za maji kuhakikisha hata kama huyu alisitishiwa huduma, kama amekatiwa, basi aweze kurejeshiwa kwa wakati na mteja aweze kupata bili ya maji.
Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Nicholas Sawa, katibu wa siasa na uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru kwa maana ya halmashauri ya Arusha DC. Moja kwa moja naomba nitoe pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi pamoja na diwani kwa mawasiliano na mahusiano waliojenga kuwahudumia wananchi wa kata ya Mlangarini na mbunge kwa maana ya jimbo la Arumeru Magharibi. Nimesikia hapa kwamba miezi 3 hakuna maji shuleni. Mimi kidogo ninashangaa, shule ni ya serikali, haya maji ni ya serikali, kwa nini kusiwe na mawasiliano ya hapa na hapa kwamba hii huduma ikisitisha ni wanafunzi wengi unawaumiza, na hii ni huduma, chooni wanaendaje? Usafi ukoje?
Kwa hiyo ni jambo ambalo liko serious. Nimefurahi sana mbunge kuja kushukuru wananchi kwa ajili ya kuchaguliwa, akakutana na hii changamoto siku ya Alhamisi na Jumamosi ametatua. Hongera sana mheshimiwa mbunge. Sisi tunaishi kwenye ule wimbo wako, wewe unataka matatizo ya wananchi yatatuliwe, na nimemwona diwani wa kata hii. Kwa kweli CCM tunajisifia sana kuwa na madiwani mabingwa kama kina Mrema, muda wote wako na jamii. Nitoe wito kwa wilaya hii yote, viongozi wote kuanzia watendaji wa vijiji, vitongoji, madiwani, watu wote, kila mtu kwenye moyo wake aweke matatizo ya wananchi na atangulize mbele. Tusikae maofisini kwamba kuona kwamba sasa tumeshapata tunatulia. Hapana, serikali hii haina shida ya fedha. Kama yanaweza kuleta mradi wa maji, kulipa bili inaweza. Kwa hiyo kuwe na communication kwa wakuu wa shule na hao watu wa AUWSA na AUWSA, busara ni muhimu, mtumie sana. Mkisha kuwa mnafunga tu, mkifika mnafunga tu, hatuwezi kwenda namna hiyo. Hii ni jamii, hii ni wananchi, ni watoto. Kwa hiyo hebu fikiria mtoto wako kama anaingia hapa shuleni mchana hadi usiku hadi jioni hana maji, anaendaje chooni? Huduma na maji ya kunywa hana. Yaani kuna vitu is humanity tu, ni ubinadamu. Kwa hiyo niwaombe sana watu wa AUWSA kwenye taasisi za umma hizi, vituo vya afya, shule, tutumie busara nyingi sana. Ikiwezekana bili za maji mkate huko juu kwa juu, kwa sababu hela pia huko kwenye akaunti za shule za bili za umeme za maji kama inasumbua, kateni huko huko kwenye akaunti zao, alafu huduma ziendelee, wananchi wasipate shida. Asanteni sana. Sisi Arumeru tunaye mbunge, tunaye madiwani, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuwapa ushirikiano hawa, kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Daktari wa binadamu Lembolo na kufahamu na hutanii. Mimi nataka niwaambie watumishi, sisi chama tulivyompa dhamana tumemaanisha huyu bwana ameshaitumikia nchi hii miaka 33 na miezi 7, hakuna sehemu utamdanganya. Kwa hiyo tukimbie naye. Leo ni Jumamosi, sasa hivi saa 12 yuko hapa kwenye site anaangalia maji yanatoka, na mimi nahakikisha maji haya hapa yanatoka. Hongera sana mheshimiwa, Mungu akubariki sana, asante sana, nimemaliza.